Fashion designer, and my works represent an African person who wants to be fashionable, flamboyant, but at the same time who is in touch with his or her culture. Kwa kuangalia hapa tunaona kwamba ni nguo ambayo ni ya kiasili zaidi. Ninapenda sana vitu vya kiasili, napenda nguo za kiasili, garments za kiasili. Kwa hiyo design zangu zinakuwa za kiasili sana na zinakuwa a very extraordinary. Kama hapo unavyoona ni well detailed, zina shanga, hii hapa ni gunia, it's a woven material. Pia nimetry ku modernize with velvet material na hii kofia kwa sababu napenda sana kofia mimi, yani ni kwa sababu mamangu aliniinspire, alikuwa ni designer wa kofia, kwa hiyo ninapenda sana kofia, kwa hiyo nimetry ku design hii kofia ambayo ni ya mkeka, it's a woven mat. Pia huwa pia na design nguo za wanaume na natarajia kufanya fashion show kubwa za kimataifa nyingi nyingi sana.
Labda nani alikufanya ukaingia katika mambo ya mitindo?
Mtu alionifanya nikaingia katika mitindo ni mama yangu ambaye ni aliniinspire. Yeye mwenyewe alikuwa ni designer, lakini yeye alikuwa ni accessory designer. Haswa haswa ni wa nguo za harusi. Pia recently nimepata internship under Martin Kadinda ambayo ndo atakuwa ananifundisha kuhusu fashion.
Labda kitu cha mwisho unataka kuambia Watanzania wanaokutazama hivi sasa?
Kitu cha mwisho nachotaka kuambia watangazaji wetu ni kwamba wakae tutakuwa tunawaletea vipindi vizuri vya fashion, kwa hiyo stay tuned. Asante sana NicoMedia TV na karibuni kwa kuwa karibu.